Na mashirika na wahisani wa kutoa msaada wa kibinadamu katika kaunti ya Pokot Magharibi wanakabiliwa na hali ngumu kuwafikia waathiriwa wa maporomoko ya ardhi katika maeneo hayo kwa sababu ya hali mbovu ya barabara.
Namna kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, wengi wao wamekita kambi katika shule za Parua, Tamkal na Nyarkulian wakihitaji chakula na malazi.
Ni juma moja sasa tangu maporomoko ya ardhi kutokea na kuangamiza zaidi ya watu 50 katika maeneo ya Tamkal, Parua na Nyarkulian, huku zaidi ya watu 1500 wakiwachwa bila makao na kulazimika kupiga kambi katika shule zilizoko karibu. Losili Toyatum aliwapoteza watoto watatu.
Kwa maana maji ililetwa mimi mpaka hapa karibu kwa barabara.
Licha ya kuwapoteza wapendwa wao, mifugo na mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa, idadi kubwa ya waathiriwa hawajapokea msaada wa chakula, dawa na mavazi. Hii ni kutokana kukatizwa kwa mawasiliano ya barabara inayoelekea katika maeneo ambapo waathiriwa hao wamepiga kambi.
Mmonyoko ya udongo imeweza kuja kufunika barabara.
Japo msaada umefika kutoka mashirika mbalimbali, viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wanasema kuna haja kwa serikali kuu kuongeza mkono.
So effort yetu zote sasa ziende namna ya ku open up tufikia watu wawe mobile, ndio tuweze kubeba miili ya watu waenda kusikwa kuanzia Monday. Baada ya hiyo resettlement.
Tayari mashirika kadhaa yamewasilisha msaada wa vyakula na malazi kwa waathiriwa hao. Hii ni baada ya kutumia mwendo mrefu kufika katika baadhi ya maeneo hayo.
Tunahitaji na mchele hata na jinsi ya kuinama maji.
Ni hali sawia inayoshuhudiwa katika maeneo ya Garissa, Turkana na Tana River. Katika kaunti ya Makueni, watu wawili wa familia moja waliangamia baada ya kusombwa na mafuriko katika eneo hilo. Shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha juhudi za kuwafikia waathiriwa hao. Ndio madhara ya mvua kubwa inayoonyesha katika taifa hili kwa wakati huu, huku wanaoishi katika maeneo yaliyo hatari wakitakiwa kuhamia maeneo salama ili kuepuka maafa. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.